Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi ala al-islam was sunnah wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillahi al-karim, leo siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2013, 23 sio 33 sio 23, sawa sawa, mwaka wa 2023 tutaanza kusoma kitabu, na vitabu hivi vitakavyokuwa vinafululizana katika darsa hizi insha Allah itakuwa ni vitabu vinavyokwenda katika silsila ya kutufunza manhaju salaf na aqida, aqidatu salafi, aqida waliokuwa nayo wema waliotutangulia. Huwezi kujinadi mbele za watu mimi ni mwana sunna, halafu ikawa aqida ya ahlu sunna wal jamaa huijui. Na anapokuchezea mtu katika masala ya aqida, amekuchezea pahala pamoja pabaya sana. Bora mtu akuyumbishe katika mambo mengine yote, lakini asikuyumbishe katika masala ya aqida. Kwa hivyo kuna uwajibu mkubwa na ni mlango wa mwanzo kabisa ambao anatakiwa kupita mwanadamu, hususan talibul ilm, katika masala yake ya kutafuta ilmu katika durus za aqida. Na kitabu cha mwanzo tutakachoanza nacho insha Allah katika silsila ya darsa hizi ni kitabu cha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kilichopewa jina Aqidatu Ahli Sunnati wal Jamaa. Aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa, yani aqida ya masalafi. Vipi wanamuitakidi Mola wao tabaraka wa taala? Na hapo ndio utaona tofauti kubwa iliyopo baina ya Ahli Sunna wal Jamaa na wasiokuwa wao katika masala ya kumuitakidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Mwanzo wa kitabu hiki imewekwa takdimu ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Baz ameweka takdim. Takdim manake ni utangulizi wa kile kitabu. Na hii ni sunna ya maulama, pindi wanapoona mmoja katika maulama amefanya kheri, basi na wao kuianza kuifafanua kheri ile na kumsifu mwanachuoni yule juu ya kheri ile, ili kutia nguvu kwa wanafunzi kuendelea kuisoma kheri ile. Na ni wajibu vile vile kwa wanafunzi endapo wanapofanya mambo yao, mathalan ya kuandika kitabu au kheri yoyote, kuipeleka kwanza kwa maulama wakaikagua ili waipasishe kwamba hili jambo ni la kheri, liko sawa, ili liendelee kunufaisha umma. Kwa hivyo anasema al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika taqdim: Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi. Sifa njema zote zenye ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi wahdahu, sifa njema zote zenye ukamilifu ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wassalatu wassalamu, na sala na salamu, ala man la nabiyya ba'dahu, ziwe juu ya yule ambaye hakuna nabii baada yake yeye. Wa ala alihi, na juu ya watu wake, wa sahbihi, pamoja na masahaba wake vile vile. Amma ba'du, ama baada ya hayo, faqad ittala'tu ala al-aqidati al-qayyimati. Tukiwa tunasoma vitabu, napendelea sana watu wawe makini katika kufuatilia vile ninavyopita kinahau. Humo ndani yake wanafunzi wa nahau watakuwa wanapata faida na mazoezi ya kinahau. Kuwa makini sana katika kudhibiti faida. Tunakwenda kwenye mirengo ya kiaqida, lakini tunadhibiti sana kanuni za kinahau. Tayib, qala amma ba'du, ama baada ya hayo na utangulizi huo, ufunguzi huo, faqad ittala'tu, kwa hakika mimi nimechungulia, nimeangalia, ala alaqidati alqayyimati almujazati, juu ya aqida ambayo ni qayyima. Qayyima manake iliyosimama barabara, iliyokuwa madhubuti, almujaza, iliyofupishwa, yani ndogo imeandikwa, allati, ambayo jamaaha akhuna, ameikusanya aqida hiyo ndugu yetu al-allamatu fadilatu Sheikhi Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Anasema kwanza ni ndugu yetu kwa sababu wanalingana kiumri.
Na inawezekana ikawa ndugu yetu si kwa sababu ya kulingana kiumri, bali ni kwa sababu ya udugu wa Kiislamu na udugu wa kiimani. Na inawezekana ikatumika akhuna kwa sababu ya udugu wa kuzaliwa. Zote hizo zinawezekana ikawa akhuna inamaanisha moja katika hayo. Imma akhuna kwa sababu ni ndugu kiumri, wanalingana, au akhuna inawezekana ikawa akhuna fil Islam, au akhuna inawezekana ikawa akhuna fi nasab, ndugu yetu katika nasab tumezaliwa naye. Qala jamaaha akhuna, ameikusanya akida hiyo ndugu yetu al-allamatu Sheikh, hichi ni cheo kikubwa anachopewa mwanachuoni anapofikia katika daraja fulani ya kielimu, Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anasema wasami'tuha kullaha, na nimeisikia yote. Anasema ameisikia kwa sababu Sheikh alikuwa ni kipofu rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Baz. Hivyo vitabu huwa anasomewa, anakaa mtu hapa pembeni yake anamsomea kitabu, anakisikiliza vizuri, na walillahi alhamd, kwa taufiki ya Allah kinaganda kichwani, kwa sababu watu wasioona ni wepesi kuhifadhi, kwa sababu hawashuhudii machafu. Kile anachokisikia ndio hicho anachokikamata na anachokifikiria kila wakati, haoni machafu ya kumfanya ile hifadhi ipotee. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yasimuliwa alikuwa ni mtu mwenye hifadhi ya ajabu. Vile akihifadhi kitabu kina pande mbili, basi asipokunja upande mmoja, basi maandishi yatakuja kumchanganya, na hifadhi huku na huku mpaka maandishi yanamchanganya. Mbona mstari huu kama umechanganyika hivi? Kumbe kachukua maelezo ya moja kwa moja mpaka huku, alitakiwa atuke mstari wa chini, yeye kaenda mbele huku. Anahifadhi hivyo mtu, kichwa kama kompyuta kuliko kompyuta. Siku moja akaenda kwa mwalimu wake, anasema shakautu ila alwakii, mimi nimekwenda kushtaki kwa mwalimu wangu Alwakii, nikamwambia sua hifdhi, imekuwa mbaya hifdhi yangu, mbona siku hizi nikihifadhi napata tabu. Fa arshadani ila tarki almaasi, akanielekeza mimi kwenye kuacha maasi, acha maovu, Allah atakufungulia. Ilmu ni nuru ya Allah, na nuru ya Allah haiwekwi katika kifua kichafu. Idhan anasema wasami'tuha kullaha, na nimeisikia yote. Sawa eh? Fa alfaituha, basi nikaikuta. Fa alfaituha yani fawajadtuha, innahum alfau abaahum dhalin, ay innahum wajadu abaahum dhalin. Idhan fa alfaituha, nikaikuta, mushtamilatan, imekusanya au ni yenye kukusanya, ala bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa, juu ya kubainisha aqida ya ahli sunnati wal jamaa fi babi tauhidillahi, katika mlango wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Hapa ndo penye kila kitu, kwenye mlango wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa asmaihi, na majina yake, wa sifatihi, na sifa zake subhanahu wa ta'ala, wa fi abwabil iman, na katika milango ya iman, yani nguzo iman, bil malaika, katika kuwaamini malaika, wal kutub, na kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, war rusul, na kuamini mitume, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Kinachotakiwa kwa Muislamu, vipi unaamini malaika? Sio seme tunaamini malaika wapo, waamini vipi? Usiseme tu mimi naamini vitabu, waamini vipi vitabu vya Mwenyezi Mungu? Hapo ndo utaanza mzozo. Na muamini Mungu yupo, wamwamini vipi Mungu yupo? Yuko vipi? Sifa zake zikoje? Hapa ndo kwenye mzozo. Kwa hivyo mambo yakichambuliwa ndo atajulikana nani mushrik, nani sio mushrik, nani mpotevu, nani si mpotevu. Hivyo huwezi kusema pahala mimi ni mwanasunna, mimi ni mwanasalafi. Aqida ya kisalafi huijui, aqida ya masahaba huijui, aqida ya matabiina huijui. Huwezi kusema pahala popote kwamba mimi ni mwanasunna, na hakuna salama kwa mtu isipokuwa awe mwanasunna. Allah anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa hao wanaokuja mbele amanu, wakiamini, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano wa vile mlivyoamini nyinyi, dhibiti vizuri, faqad ihtadaw, basi hao kwa hakika wameongoka. Kwa maana kama wakiamini tofauti na mlivyoamini nyinyi, wamepotea. Wajib kuijua aqida ya kisalafi ni wajib. Anasema basi fa alfaituha, nikaikuta hiyo aqida, yani hicho kitabu alichokiandika kimekusanya kubainisha aqida ahlus sunnah wal jamaa katika mlango wa tauhidi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhana na majina yake na sifa zake, na katika milango ya iman bil malaika, kuwaamini malaika, wal kutub, na kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, war rusul, na kuamini mitume Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, wa bil qadari, na kuamini qadari, khairihi wa sharrihi, zile qadari nzuri nzuri zake na zile qadari mbaya mbaya zake. Maana sio makadirio kila siku atakuwa mazuri tu. Kuna siku biashara itashuka chini, kuna siku utaumwa, kuna siku utapata ajali. Hayo yote ni makadirio hayo. Vipi unaamini makadirio? Sio kila kitu umepata kidogo tu kidogo, nimerogwa. Ndio maana nilivyotoka tu pale asubuhi nyumbani, vile nilivyokuwa nanitizama tu mzee fulani, nikajua mimi, naona ndio maana nimepata ajali. Baba, mbona unakwenda huko? Hadha waqad ajada, na kwa hakika amefanya vizuri, fi jam'iha, katika kuikusanya akida hiyo, wa afada, na ametoa faida kubwa. Wa afada, ametoa faida sana. Wa dhakara fiha, na ametaja ndani yake, ma yahtajuhu talibul ilmi, yale anayoyahitajia mwanafunzi. Mimi na wewe tunahitajia mambo kuyajua katika masala ya aqida, basi shekhe ameyataja humu. Wa dhakara fiha, na ametaja ndani yake, ma yahtajuhu talibul ilmi, yale anayoyahitajia mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu. Wa kullu muslimin, na kila muislamu, hata kama hayumo katika madarasa mazumra ya wanafunzi, lakini muislamu anahitajia haya mambo. Fi imanihi billahi, katika kumwamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fi imanihi, katika kuamini kwake, billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, anahitaji kuyajua haya. Wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari khairi yake, yani zile qadari zilizokuwa nzuri nzuri, na sharrihi, zile qadari zilizokuwa mbaya mbaya. Waqad dhamma ila dhalika fawaid, na kwa hakika dhamma bimaana amechanganya, sawa sawa, eh? Waqad dhamma ila dhalik, na kwa hakika amechanganya kwenye hayo mambo tuliyoyataja hapo nyuma, amechanganya fawaida jamma, faida nyingi, tataallaqu bil aqida, hizo faida hizo zinafungamana na aqida. Faida hizo qad la tujadu, huenda zisipatikane, fi kathirin min alkutubi almuallafa, katika vingi ya vitabu vilivyoandikwa. Kuna vitabu vingi vimeandikwa katika masala ya aqida, lakini zile cream zile faida faida huenda usizikute, lakini shekhe humu amejitahidi kuzikusanya ndani yake. Al-Imam Ibn Baz anasema waqad dhamma ila dhalika, na kwa hakika Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen amechanganya, amekusanya kwenye hayo mambo tuliyotaja hapo nyuma, amekusanya fawaida jamma, faida zilizokuwa nyingi, tataallaqu bil aqidati, faida ambazo zinafungamana masala ya aqida, sio masala ya fiqhi kujua kuswali hapa, ala, hapa ni aqida, kumuitakidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayo mambo ya malaika na siku ya mwisho na qadar. Faida hizo qad la tujadu, huenda zisipatikane, fi kathirin min alkutubi, katika vitabu vingi, almuallafati, vilivyoandikwa, fil aqaidi, vilivyoandikwa katika masala ya itikadi, fil aqaid, katika mambo ya itikadi. Kwa hivyo fajazahu Allahu khaira, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe heri, Allah amjaze kheri, wazadahu min alilmi, na amzidishie elimu, walhuda, na uongofu, wanafaa bikitabihi, itakuwa wanafaa Allahu bikitabihi, sawa sawa, wanafaa bikitabihi, na Allah anufaishe kwa kupitia kitabu chake hichi, bikitabihi hadha, kwa kitabu chake hichi, wa bisairi muallafatihi, na vitabu vyake vyote. Ukisikia muallafat ni vile vitabu vyake alivyoviandika, sawa sawa. Idhan anaomba dua Allah awanufaishe watu kwa kitabu chake hichi ambacho tunakisoma, Aqidatu Ahli Sunnah wal Jamaa. Sio hichi tu, wa bisair, sair maana yake ni jamia, wa jamii muallafatihi, sawa sawa, na vitabu vyake vyote alivyoviandika pia Allah awanufaishe watu kupitia vitabu hivyo. Waja'alana wa iyahu, na atujalie sisi pamoja na yeye, wasaira ikhwanina, na ndugu zetu wote Waislamu, atujalie minal hudati almuhtadin, ni katika waongofu walioongoka, addaina ila Allah, wenye kuwaita watu kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, kwa elimu. Hakuna kufanya da'wa bila ya elimu. Basira manake ni uoni wa wazi, unayajua mambo, usibahatishe bahatishe. Ala basiratin innahu samiun qarib, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, innahu samiun, khabar inna ya qaribun, sawa sawa. Tayib, sawa sawa, eh? Anasema maneno haya ameyatamka yule ambaye alfaqiru ila Allah, ni yule mtu fakir mwenye kumhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, sawa sawa hapo, eh?
Hilo ndio jina lake. Samahahu Allah, Allah msamehe makosa yake. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo huu utangulizi watutengenezea picha ya nini tunakwenda kukisoma. Huu ni utangulizi wa al-Imam Ibn Baz ambaye yeye alikuwa ni ar-raisul am, ni raisi mkuu, ndio kiongozi mkuu liidarati al-buhuthi al-ilmiya, kwa zile idara zote zenye kufanya utafiti wa kielimu, wal-iftai, na idara zote za kutoa fatwa, wad-da'wati wal-irshad, na idara za da'wa na miongozo na maelekezo mbalimbali. Yeye ndo alikuwa ar-raisul am, ndio mufti mkuu wa Saudi Arabia kipindi hicho. Na al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ana mengi makubwa yakielezwa, subhanallah, mambo mengine huwezi kuyaamini namna gani ule uchamungu wake uliomfikisha al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, matukio mengi makubwa sana. Lakini kwa sababu ya wakati wetu na kwa sababu ya darsa yetu hatuna haja ya kumuelezea al-Imam Ibn Baz, lakini tutasema kwamba katika haya ambayo ameyataja al-Imam Ibn Baz tunapata faida kadhaa. Faida ya kwanza ni ihtiramu al-ulama bil ulama, hishma ya wanawavyuoni kwa wanawavyuoni wengine, hishma ya wanawavyuoni kwa wanawavyuoni wengine na adab waliokuwa nayo. Mwanachuoni ameandika kitabu, anakikimbilia kukisoma kitabu cha mwanachuoni mwenziwe. Ala, kitabu gani katoa? Kitabu fulani. Hakuna hasad na baghdha. Leo tuwe sisi sasa hivi hapa, mimi niandike kitabu hapa sasa hivi, wallahi billahi tallahi, kuna mtu akisikia Muhammad kaandika kitabu cha mwanzo kina anaanza kuumia moyo, da, kashaandika kitabu yule, hey, itakuwaje tena hapa nini? Naelewa vizuri nini? Wewe kamata kitabu cha ndugu yako kisome mimbabil faida, pana makosa unamkosoa kielimu kwa adabu, na kitabu ni kizuri kinastahili sifa, unakisifu, unakiendeleza kitabu kizuri. Kwa mfano juzi kama leo ya tatu nilipita katika moja ya maduka vitabu, nikakuta kitabu kimeandikwa na Hasnu Abu Muhammad huyo, Hasnu. Kile kitabu kinazungumzia ahkamul idaini kama sikosei, hukumu za Idi kama sikosei jina lake. Kitizama ni kizuri, amekusanya kusanya hadithi na kauli za wanavyuoni, ni kizuri. Sasa haitakiwi tena useme huyu katika majadida huyu wanatupiga vita sisi hawa. Kwa hivyo kitabu si kitabu hicho, piga teke. Ni kitabu, wewe mbona hujaandika hata karatasi 10? Tunafahamiana vizuri eh? Yeye kajitahidi kakusanya, mpe sifa yake kwenye lile. Kama kuna kosa, kosoa kosa, achia. Kunatakiwa kuwa kuna heshima baina ya wasomi na baina ya wasomi wengine, watu wasikejeliane. Hadha. Jambo la pili, tunapata faida kwamba shekhe anatupa hamu na himma, anatushajiisha hichi kitabu tunakwenda kusoma tuwe makini wakati tunasoma. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna faida ambazo huwezi kuzikuta katika vitabu vingine vya akida. Haya maneno ameyataja shekhe, asema ndani yake amekusanya faida zinazofungamana masala ya akida ambazo huenda usizikute katika vitabu vingine mbalimbali katika masala ya akida. Kwa hivyo insha Allah naktafi bihadha alqadr. Tukija kuondokea sasa, tunakuja kuanza kuondokea maelezo ya al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake alichokiita Aqidatu Ahli Sunnati wal Jamaati. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.